Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo nitaenda kuandaa pishi la kuku wa kuoka kwenye oven na mboga mboga. Pia naomba unisupport kwa kusubscribe. Mahitaji yetu ni haya hapo. Nitaweka mafuta kwenye baking tray yangu, nitasambaza. Nitahakikisha mafuta yanasambaa vizuri, kisha nitaweka vitunguu maji. Nitaweka carrot na hoho. Nitaweka pilipili za kijani, nitaweka hoho nyekundu, nitaweka kitunguu saumu, nitaweka jumbo, hiyo ni kiungo cha kuku. Nitaweka chumvi, nitaweka hizo Maggi cube, unaweza ukatumia Royco. Nitaweka na mafuta, kisha nitaanza kuchanganya mboga mboga zangu zichanganyikane na viungo. Nitaisambaza vizuri kwenye baking tray kama hivyo. Nitaanza kupanga kuku wangu ngozi ikiwa inaangalia juu hivyo. Kisha nitaweka ndizi mzuzu. Niliwasha oven nyuzi joto 270. Nitaenda kuweka chakula changu. Chakula changu kikiiva juu, nitatoa, nitaweka juu ya meza au juu ya jiko. Nitaanza kugeuza. Nageuza nyama ili nyama ziive vizuri. Kama unavyoona huku upande huu wa chini hazijaiva vizuri. Nitageuza na ndizi. Nikimaliza kugeuza nitazirudisha kwenye oven, lakini safari hii nitapunguza moto kidogo. Nimeweka nyuzi joto 225. Nitapika mpaka chakula changu kiive kabisa vizuri. Chakula kimeshaiva, kinavutia. Sasa hivi ni muda wa kwenda kupakua na kula. Chakula chetu kinavutia, chakula chetu kilikuwa kitamu. Asanteni kwa kuangalia video zangu, asante, asante sana. Na pia naomba ambao hamja subscribe, tafadhali nawaomba sana sana sana, msiache kunishika mkono kwa kusubscribe. Asanteni sana. Na pia karibuni tule. Usisahau kulike, kucomment, kushare na watu mbalimbali.